Salimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine njema Bwana ameifanya kwa makusudi ili kwamba tuweze kuifurahia na tuweze kuiishi kama vile ambavyo anatupatia uhai, anatupatia baraka mbalimbali. Nataka nizungumze ujumbe unaosema kumtafuta Mungu watu wenye changamoto zinazofanana. Kumtafuta Mungu watu wenye changamoto zinazofanana. Nasoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 22, nasoma mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Daudi tunajua kipindi hichi alikuwa anapita kipindi kigumu sana cha kumwogopa mfalme Sauli, kwa sababu Sauli alimhesabu Daudi kama tishio. Sizungumzii Sauli kama Paulo mtume. Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa anaitwa Sauli mwana wa Kishi. Baada ya yeye ndo Daudi akaja kuwa mfalme baadaye. Na Daudi Mungu alimuita na akaanza kumpa karama na vipawa, watu wakaanza kumkubali sana. Hata alipomuua Goliath, watu wakaimba wakasema, Sauli ameua 1000, Daudi ameua 10,000. Hiyo ikamfanya Sauli ajisikie vibaya sana, na hivyo akawa anatafuta tafuta kumwangamiza. Inatokea hata leo, inawezekana unafanya kazi vizuri, uliowakuta kwenye ile ofisi wanataka kujaribu jinsi ya kukuondoa, hawataweza, hawatakuondoa. Inawezekana Mungu ameyabariki maisha yako kuliko ndugu zako. Walitangulia kutafuta maisha wakaonekana na mali, wewe ulikuwa bado mdogo, lakini ukaendelea kukua, na sasa Mungu ameanza kukupandisha. Wanajaribu kutengeneza mazingira ili uyaone maisha machungu kwa kufanya vitu ambavyo ni kinyume na wewe, na kwambia hawatafanikiwa. Kwa hiyo Daudi akawa sasa kama mkimbizi, anakimbia huku, anakimbia huku, na Biblia inasema alikimbilia katika eneo la pango la Adulamu ili kujificha, na baadhi ya watu sasa wakamfuata, watu ambao walikuwa na changamoto kama yeye wakamfuata, na kutoka katika hilo kundi baadaye ndipo ambapo Mungu aliwabariki na akawainua. Mstari wa pili Biblia inasema, na mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa katika deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao walikuwa pamoja naye wapata kama watu 400. Sasa unaweza kuona watu wenye changamoto zinazofanana, wana madeni, wana uchungu kutokana na hali ya maisha wanayopitia, watu ambao wana dhiki, wana shida za maisha, wakakusanyika pamoja wamtafute Mungu. Nataka nichukue jambo hili kulileta kwako, hasa ndani ya kanisa. Tunaweza kuwa tuna wakina dada wenye uhitaji unaofanana, wanahitaji wote kuolewa, lakini bahati mbaya hawaombi pamoja. Labda ni vijana wanahitaji la kuoa, lakini wanashindwa kujikusanya au kujiorganize, wawe na maombi ya mkesha pamoja, wawe na kufunga pamoja. Tunaweza kuwa ni wafanyabiashara, tena biashara ndogo ndogo, wajasiriamali ambao tunafanya biashara ambazo zinafanana na hatuoni kama zinaenda, tunashindwa kujiorganize na tukamuita Mungu ili Mungu atubariki. Hawa watu walimwendea Daudi na Daudi akawaorganize, wakawa pamoja, na walikwenda hivyo, walikwenda hivyo mpaka hatimaye Mungu akawasaidia, wakapata ufalme hata bila ya kumdhuru yule mfalme, hata bila kufanya ubaya. Kwa hiyo tunahitaji kuchukua jambo hili kama changamoto kwenye maisha yetu. Tunakaa mtaa mmoja, tunaishi nyumba moja, na tuna changamoto zinazofanana. Kwa nini kila mtu aombe peke yake? Kwa nini tusiwe tunaomba pamoja kwa muda wa saa moja usiku? Kwa nini watu ambao wote mmemwamini Yesu, wote mmeokoka, mnakaa nyumba moja, hamtaki kuomba pamoja? Mna tatizo gani? Kwa nini wadada warembo walioko kanisani, tena wengine mna umri unaofanana, miaka 30, 32, 36, 40, 25, na mpo kwenye umri wa kutaka kuolewa. Kwa nini tusipange ratiba tukaomba pamoja? Unamwonea aibu nani? Kama wewe unavyotaka kuolewa na yule ndio anataka kuolewa. Kama wewe unavyotaka kuoa na yule anataka kuoa. Kwa nini tusijiorganize na tukamtafuta Mungu pamoja? Nataka jambo hili ulichukulie kwa mtazamo chanya. Tutambuane watu ambao tuna mahitaji yanayofanana ili tuwe na uwezo wa kuomba pamoja, kufunga pamoja. Kama tunafuatilia jambo la kibiashara, tunapeana maarifa, tunapeana mbinu, tunaelezana huyu alifanyaje, tumsaidie na huyu. Na unakuta wakati mwingine ni watu tunasali kwenye ushirika mmoja, kanisa moja, dhehebu moja, lakini hatupeani information wakati ambapo changamoto hizi zinafanana. Mungu akusaidie ulichukue jambo hili na kulifanyia kazi, kwa sababu tuna mahitaji yanayofanana. Tazama, wewe una madeni na huyo rafiki yako ana madeni. Kwa nini msije pamoja muombe ili Mungu aondolee madeni? Wewe una dhiki, mateso, na huyo pia ana dhiki na mateso. Kwa nini msije pamoja muombe Mungu aondolee mateso yote? Kwa nini msije pamoja? Chukua hatua mwaka 2021. Tafuta watu ambao changamoto zenu zinafanana, waambie wale kina dada muombe pamoja, waambie wale kina kaka muombe pamoja. Na Mungu atakutana nanyi kwa namna ya ajabu, kama vile ambavyo alikutana na Daudi na lile kundi katika pango la Adulamu, na kutoka pale wakapata ufalme. Mungu atabariki kazi za mikono yenu. Mungu atawapeni familia zenu. Mungu atawapeni ndoa zenu. Mungu atawapeni maduka yenu, magari yenu, biashara zenu, nyumba zenu, watoto wenu, kila kitu chenu wenyewe, baada ya kujiorganize na kumwomba Mungu. Mungu awabariki sana na watakia siku njema.